Unaangalia Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.
Unyenyekevu ndiyo swala. Baadhi ya wanawachuoni wameifanya kwamba khushui ni katika mukammilati sala, ni katika mambo yenye kukamilisha sala. Wanawachuoni waliowekea kama kina Abu Hanifa wameifanya unyenyekevu ni sehemu ya nguzo katika sala. Ukisoma nguzo zake zile 14, miongoni mwao kuna kitu kinaitwa atumanina, utulivu kwenye swala. Kundi ambalo lililokuwa sahihi ni moja, ni lile ambalo huwa linafanya matukio baada ya imamu. Yaani imamu amekwenda Allahu akbar, na wewe ndio unatoka ulipokuwa unakuja pale, samia Allahu liman hamida, kasimama, na wewe ndio unanyanyuka unatoka pale unakuja kwenye sehemu aliyokuja imamu. Imamu ametoka pale amekwenda kwenye kusujudu, Allahu akbar, mpaka amefika chini kule, wewe ndio unaanza safari ya kutoka huko kwenda pale, kwa sababu haya mambo hayafanyiki kwa bahati mbaya. Humo moto unapofanya kuna maneno yake na adhkari ambazo zinazosemwa, lakini kuna mtu yuko spidi mpaka unashangaa, hivi huyu haya maneno ya hapa asema saa ngapi? Kwa mfano, kuna aya pale katika sura Taha, kuna aya pale ambayo nyuma yake ilipoishia, aya inayofuatia inayoanza inaanza na Allah. Sasa imamu alikuwa amesoma akafika mahala pale akatoka na kitu kidogo ikawa kimemkwaza, akaanza Allahu la ilaha illa hu. Watu namna walivyokuwa mbele ya muda, unakuta watu wameshakwenda kwenye rukuu. Kumbe yeye pale alikuwa ametulia kidogo, ile Allahu yake ni sehemu ya aya anayoanza nayo, anaendelea kusoma, lakini kwa kuwa mtu yuko spidi, ile Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna, anakuta watu tayari safu nzima, watu tayari wameshakwenda kwenye rukuu. Sasa ndio wameshakwenda hapo. Baada ya hapo tena unafanyaje? Unaendelea kubaki pale pale mpaka imamu akimaliza, utamgoja hapo hapo au utarudi tena juu kumfuata imamu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, unyenyekevu katika sala ndiyo swala yenyewe. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelekeza kwenye kuja kwenye hii swala, idha ataitumus salata, mkiiendea swala, tumetoka kutawadha kwa mmechukua udhu, iendeeni swala katika hali ya utulivu. Kile ambacho ma adraktum fasallu, kile ambacho mmekiwahi mmekipata, basi swalini hapo kwa unyenyekevu kabisa na utulivu. Na kile ambacho kimewapita katika rakaa, baadaye baada ya imamu kutoa salamu, faatimu, nyinyi simameni mtimize kile kilichobaki. Sasa mtihani uko hapo, kuna mtu anatoka huko anakimbia huko, jasho kinamtoka, anakuja kuwahi rakaa. Wewe hujamuelewa Mtume Muhammad anawahi rakaa huko. Tena kuna maneno huko akiwa anasema au pengine anakoroa koroa, pengine kamkuta imamu yuko kwenye rukuu bado. Sababu pale si rakaa unaipatia rakaa hapo. Kwa hiyo anatoa kidokezo huko kwamba imamu usiende kwenye itidali, nisubiri na mimi kwanza nakuja. Sasa muda mwingine imamu anakuwa yuko kwenye mtihani namna hiyo, pengine kile kikohozi chake anajua kabisa huyo ndo bosi, pengine ndo ana mshahara unapitia hapo. Ndio hapo unakuta naye kaganda pale pale mpaka yule bwana mkubwa aje kwanza. Maana unaweza ukanyanyuka pale, samia Allahu liman hamida, baadaye kaja baada ya sala, kwani ulikuwa unisikii kule wakati tunakuja? Kwa hiyo kuna mtu anakimbizana huko. Niliwahi kuiona klipu ya almarhum Sheikh Nasr Bachu akiwa anasema msituletee mambo kama haya msikitini. Wewe umechelewa huko, njoo kwa utulivu na kwa unyenyekevu. Kile ambacho ulichokipata hata kama ni rakaa moja ile swali ile, alafu baadaye nyanyuka, timiza kilichokupita. Wamenyanyuka tayari, ndiyo, si umechelewa, unatakiwa utimize kile ambacho kilichobaki.
Sasa mbona umesimama wakati wewe imamu wako yule ambaye uliompata bado yupo ndani ya swala, hajakupa kibali au ruhusa kwamba sasa kamilisha kilichobaki? Wengi wetu wale ambao sisi huwa tunachelewa, imamu ile akianza kwanza, akianza tule assalamu, kabla hajageuka hivyo unakuta kuna watu wameshasimama tayari. Huyu hajatoka katika swala, hajakupa nafasi wewe unani usimame ukamilishe kilichobaki haraka. Kwani ni ya nini? Msubiri imamu atoe salamu zote mbili, atoe salamu upande wa kulia, atoe salamu upande wa kushoto. Maana yake ya kwake yeye sasa kamaliza, amekuruhusu ukamilishe hicho ambacho wewe ulikuwa umechelewa. Lakini watu wako spidi mpaka kwenye hilo, ukianza tu asa, unakuta watu tayari wameshasimama, pengine alikuwa akapiga chafya. Yako mambo yanaweza kukusaidia wewe ukawa mnyenyekevu kwenye swala yako. Yako mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuwa una unyenyekevu kwenye swala yako, kuna kitu kinaitwa istihdaru azamati llahi subhanahu wa ta'ala. Ukiwa ndani ya swala unatakiwa uhudhurishe, maanake ulete ule utukufu wa Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe umesimama mbele yake. Ukiwa unajua anta waqifun baina yaday al-khaliq, kwamba wewe umesimama mbele ya Muumba, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaweza ikawa ni fimbo ya kufanya uwe mnyenyekevu kwenye swala yako. Lakini kama unaona umesimama popote, Ibn al-Qayyim alikuwa anasema kwamba mtu ambaye anayeswali bila ya kunyenyekea kwenye swala yake, basi ile swala yake inakuwa kama vile ni mzoga. Sasa anasema wewe huoni haya kuchukua mzoga kumpelekea Mungu? Ikiwa huwezi kuchukua mzoga kumpelekea hata kiongozi tu, mwenyekiti tu wa serikali ya mtaa, ndio unauchukua mzoga huo unampelekea Allah. Kwa kutonyenyekea katika swala yako unakuja kumcheza shere bana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yatakayokusaidia, unatakiwa ulete ule ukubwa wa Mungu mbele yako, kwamba Mungu ni mkubwa kiasi gani. Wama qadaru llaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia, an yanzura almuslimu ila mawdi'i sujudi, kama tulivyosema, unatakiwa jambo litakalokusaidia kuwa na unyenyekevu, jitahidi sana kuwa unatazama mahala unapokwenda kusujudu bana. La yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu hatoacha kuwa anamuelekea mja wake, anamtazama mja wake, huyu mja akiwa yuko ndani ya swala, muda wa kuwa mja huyu hana tabia ya kugeuka geuka kwenye swala. Fa idha sarafa wajhahu insarafa anhu, ikitokea huyu mswaliji ameugeuza uso wake kutazama tazama kwingine, Mwenyezi Mungu naye anaachana naye mswaliji wa sampuli hii. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yatakayokusaidia kuhakikisha kwamba unadumu kutazama pale ambapo unapokwenda kusujudu. Jambo lingine litakalokusaidia ni kuizingatia Qur'an. Hakikisha ile Qur'ani imma inayosomwa na imamu au unayoisoma wewe mwenyewe. Allah ndani ya Qur'ani katika mfumo wa swali anauliza, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha, wanaswali vipi hawa? Hivi hawaizingatii Qur'ani au katika mioyo yao kuna vizuizi, kuna vifungo fulani? Kwa hiyo miongoni mwa mambo yatakayokufanya wewe unyenyekee kwenye swala yako ni kuizingatia Qur'ani. Na hapa walillahi alhamdu, ukipata imamu anayesoma vizuri unazingatia mashallah Qur'an, unakuwa katika hali ya unyenyekevu. Hili ni moja miongoni mwa mambo yanayokusaidia wewe kunyenyekea. Lakini jambo lingine ni kuzizingatia zile adhkari za sujudi na rukuu. Ili litakusaidia sana, utakuwa hauendi spidi, Unajua kabisa kwenye rukuu hapa kuna maneno gani yanayosemwa, ukija kwenye itidali kuna maneno gani yanayosemwa, ukienda kwenye sujudu maneno gani yanayosemwa, ukikaa kikazi kile kati ya sijda mbili kuna maneno gani yanayosemwa. Ili litakusaidia kuwa na unyenyekevu kwenye swala yako. Lakini jambo lingine litakalokusaidia ni kukumbuka kufa wakati uko ndani ya swala. Abu Ayyub anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'i, utakaposimama katika swala yako basi swali swala ya mtu ambaye anayeaga. Yaani hii ni swala yangu ya mwisho, tena sina fursa nyingine. Kwa hiyo kwa unaswali huku unakumbuka kwamba hii ndio ya mwisho na baada ya hapa kinachofuata ni kifo. Hutocheza cheza, utaswali katika hali ya unyenyekevu. La mwisho na la tano na la mwisho, mtu anapoingia katika swala anatakiwa ajiandae na ile swala, yaani ajiepushe na mambo ambayo yatakayomshawishi kwenye swala yake. Kwa mfano, mtu asije kuswali kipindi ambacho msosi umeandaliwa na umeiva vizuri, lazima atakosa unyenyekevu kwenye swala. Ndio kuna maneno yale yanayosema, idha quddima al-asha'u qabla al-isha'i fabda'u bil-ashai qabla al-isha'i, pindi ambapo kitakapoletwa chakula kile kinacholiwa nyakati za usiku, wali umeletwa pale umepikwa vizuri, sio pengine amechinjwa na kuku, jogoo ameumbwa vizuri, chakula kimeshaletwa pale. Kabla ya kuswali swala ya isha, anzeni kula kwanza kabla hamjaenda kuswali isha, kwa sababu mkiwa mnaswali kule akili zote mtakuwa mnafikiria kwamba yule kuku leo amepikwa kwa ustadi wa kiwango cha juu cha namna gani. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanayoleta unyenyekevu ni kujiepusha na vitu kama hivyo. Hakikisha umekula kwanza, umeepukana na vishawishi, lakini mandhari yake iwe nzuri, sehemu ambayo unayoswali, sehemu ambayo ina harufu pengine ya kukera, inaweza ikawa ni sababu ya kukutoa. Lakini yule ambaye anayekuja kuswali amebanwa na kitu kinaitwa al-akhbathaini, amebanwa na vichafu viwili. Hii inaweza ikawa ni sababu ya wewe kukutoa kwenye swala. Na Mtume ameeleza hii, ikiwa mtu amesongwa na vichafu viwili, maanake amebanwa na haja kubwa na haja ndogo, hapo ndo unaweza ukamuona imamu mbaya, hata kama akisoma inna a'tainaka, haja ndogo imekubana kisawasawa, anasema kwamba mimi acha tungoja nitaswali tu hapo mara moja, alafu baadaye nitakwenda msalani. Nenda huko kwanza, utakuja kupoteza swala yako hapa bure. Imamu hata akisoma inna a'tainaka al-kauthar, unaona kama amesoma suratul Baqara, kumbe ni wewe mwenyewe umejitakia hiyo. Umebanwa na haja kubwa, umesongwa na pengine una tatizo kidogo unaendesha. Hii ni lugha ambayo wanaitumia ya star. Usije kuswali kwanza, nenda kamalize haja zako zote, ukija hapa ikiwa akili imetulia, uko salama. Hili ni moja katika mambo ambayo yatakayokusaidia kuwa na utulivu katika swala yako.
Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.